Yes, alright. Moja kati ya issue ambayo this time around inazungumzwa sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu issue ya msanii wa Tanzania Diamond Platnumz Simba. Sasa hivi yuko pale nchini Ivory Coast ndani ya jiji la Abidjan. Siku ya jana aliachia show yake moja kubwa sana, tunasema kwamba ni bombshell, na issue kubwa ambayo inazungumzwa ni kwamba Diamond Platnumz this time around amezidi kutrend pale nchini Nigeria, na asiona kwamba yuko West Africa na huenda tour yake hii ambayo kaianzisha basi ikawa ni tour ambayo itampeleka sehemu mbalimbali, na azino kwamba mwaka 2025, I mean mwaka 2024 kwenda 25 umekuwa ni mwaka mafanikio kwa msanii Diamond Platnumz Simba. Sasa basi, kabla siendelea, karibu sana ni Fim Online, na kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali ambazo zina trendi hapa Tanzania. Sasa siku ya jana tumeona kwamba Diamond Platnumz amefanya show kubwa ndani ya Ivory Coast katika jiji la Abidjan. Tumeona kwamba watu walikopo wengi, audience ambayo imempokea, so mapokezi of course yalikuwa ni makubwa, na issue kubwa ambayo inazungumzwa this time ni kwamba Diamond Platnumz design kama amewastua hivi watu wa West Africa na huenda tour yake ikawa endelevu pale maeneo ya West Africa. Zinaona kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa ambaye anafanya poa sana hapa East Africa, na this time around kuna issue ambayo inaendelea ndani ya West Africa akianzia ndani ya Ivory Coast, na wanasema kwamba ni tour ambayo ataifanya ndani ya West Africa na pia atakwenda Nigeria. So simu kama zimeita hivi kwa Diamond Platnumz, na tumeona kwamba juzi kati kuna mapromota ambao wametokea pale nchini Nigeria wakaja hapa Tanzania na wakawa wamesaini multi million contract na Diamond Platnumz, na wakasema kwamba ni mkataba ambao Diamond Platnumz utamlipa na ataweza kufanya show nyingi nje ya mipaka ya Tanzania. Na tumeona kwamba hii show ambayo kaanza nayo pale Abidjan ndani ya Ivory Coast, wapo ambao anazungumza kwamba ni mwanzo wa Diamond Platnumz chini ya promoter wake mpya ambaye amepanga kumpeleka mbali kimataifa, na hii ni kawaida kwa Diamond Platnumz kuweza kufanya shows mbalimbali nje ya mipaka ya Tanzania, na this time ameanza pale nchini Ivory Coast. Sasa chini ya promoter huyu ni kwamba Diamond Platnumz ataweza kuingiza mkwanja mrefu, lakini pia kuweza kufanya show kubwa za kimataifa. Na huyu promoter inasemekana kwamba ana show nyingi za nchini Uingereza, so maybe tuone kwamba Diamond Platnumz kwa mwaka 2025 kuna show ambazo atazifanya pale Uingereza, Canada, Marekani chini ya promoter wake mpya ambaye ameanza naye show ya kwanza ya pale nchini Ivory Coast. Na kitu kingine ni kwamba Diamond Platnumz design kama kaanza kuwatisha baadhi ya mastaa wa pale Nigeria, na simu zimeita sana kwa pale amini kwa baadhi ya watu wa Nigeria ambao wameonyesha uhitaji mkubwa zaidi wa kumhitaji Diamond Platnumz, especially kwa kuanzisha hizi concert zake ambazo huenda zikaanza I mean kufanyika Nigeria baada ya show yake jana pale nchini Ivory Coast. Wapo ambao wana expect kwamba huenda Diamond Platnumz asirudi Tanzania, ikawa ni continuation ya show zake pale West Africa na akafanya show Nigeria, kwa sababu huyu promoter wake ambaye anamsimamia sasa hivi ni mtu wa pale Nigeria. So what do you expect, guys? Na niambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwonaje ile show ya Diamond Platnumz siku ya jana, na je, una expect kwamba Diamond Platnumz na wimbo wake wa Komasava ambao still umekuwa ni kama umebadilisha hivi maisha ya Diamond Platnumz, na tumeona kwamba Diamond Platnumz akizidi kuprogress. So niambie hapo chini, lakini pia usisahau bana kusubscribe kwa bali zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.